Polisi kutoka kitengo cha maji humu nchini wamewatia mbaroni baadhi ya Washukiwa wanaounganisha mifereji ya maji kinyume cha sheria katika kaunti ya Kirinyaga. Kampuni ya kusambaza maji safi kaunti ya Kirinyaga, Kikowasco, inasema kwamba hupoteza shilingi milioni 100 kila mwaka kutokana na wizi wa maji. Afisa mkuu wa kampuni hiyo Ephantus Maina amesema kuwa mafundi wa kibinafsi ndio Washukiwa wakuu kutokana na ongezeko la visa vya wizi wa mita pamoja na mifereji ya maji. Mkuu wa polisi kitengo cha maji John Kamau ameelezea kuwa kitengo chake kitaendelea kukabiliana na visa kama hivi kote nchini.
We want to urge the public, let us ensure we drink water the right way. And drinking the water the right way is whereby you go to the company, and when you go to the company, there is a process. People who have connected illegally, even if you have been assisted by a staff from Kikowasco, that one will not help you. The time we come to you and we realized we have done that, that one will lead to penalties.
We have been losing more than 48% of the water we produce through illegal connection and people tampering with our system, including people vandalizing our water supply system.
Hapa tumeshika watu kadhaa, na kama wewe unaiba maji hatujakupata leo na kesho, kesho kutwa, tuko hapa bado na tutakukujia iwe usiku iwe mchana. Enda halalisha maji yako.